Akamwambia,
Heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simeoni Bar-yona.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Hey, ndio, bali hey, aliye mbinguni. Kwa hivyo mwalimu uliouliza swali, Yesu anauliza mwana wa Adamu kuwa ni nani? Jawabu iliyotolewa na akakubali ni mwana wa Mungu. Sasa namngojea huyu ateremke 23, sinamjua mapito yake, aseme ati oh, huyu aliambiwa rudi nyuma yako shetani, kuja teremka huko upate kibano baadaye. Sasa wacha niwaonyeshe hawa watu wana ujanja wa kimaandiko. Hebu nisaidie Waibrania 7:2 na 3. Alikuja akasoma hiyo andiko huyu huyu Mazinge huyu akasema hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Soma hiyo.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, ndio, hey, bali na nani? Kumbe huyo amefananishwa na nani? Hapo hakusoma, alifika hapo juu akakata, hakusoma. Sasa anaandika hizo karatasi zote twiga, ameandika hapa tukaratasi tukaratasi, amejaza hapa. Sasa kitu ambaye nimeona inamsumbua, Mungu anawezaje kuzaa bila mke? Sasa mimi nakuwekea hoja hapa, uje kama wewe kidume uvunje 18:50 Qur'ani.
Inasema, nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ndio. Hey. Tulipoambia malaika msujudieni Adam, aha, isipokuwa Ibilisi. Maliza. Ndio.
Je, mumemfanya yeye Ibilisi
Je, nyinyi Waislamu mnamfanya yeye Ibilisi?
na kizazi chake,
Kumbe Ibilisi wa Qur'ani ana nini?
kizazi
Sasa kama Ibilisi wa Qur'ani ana kizazi, mke wake nani alizaa naye hiyo kizazi? Yaani mnasema Mungu hawezi kuwa na mwana hana mke, lakini Ibilisi ana kizazi na hana mke. Ama Ibilisi wenu mke wake nani? Kujeni mtoe leo. Sasa Mungu anazaa kwa mke ama anazaa kwa njia gani? 1:18 Yakobo.
kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi
alituzaa sisi la.
kwa neno la kweli, kwa kalimatu haq, neno la kweli.
Kumbe Mungu anazaa kwa, si hazai kwa mke, anazaa kwa neno. Kuanzia leo mkubali Yesu ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kwa neno, hakuzaliwa kwa mke. Kitu kingine ambaye naomba kama no, hebu hivi, hebu nisaidie 8:56.